Kwenye somo la uadilifu. Tunaenda engo la ngapi? Ya tatu. Na nitaweka pumzi hapo kwenye engo la tatu, nitaweka mapumziko ili tutaendelea na jambo lingine ambalo hilo ndio tunaanza kesho kutwa kuhusu ndoto na mazingira. Mwambie jirani yako ndoto na mazingira. Rudia tena. Ndoto na mazingira. Ndoto na mazingira. Ndoto na mazingira. Leo tutaangalia sehemu ya tatu ya muhimu sana, matokeo ya mtu mwadilifu. Tufungue kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3:7 mpaka 10. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Sifa ya mtu mwadilifu. Tunaangalia sifa ya tatu. Tumeshatoka kwenye sifa ya pili, leo tuko kwenye sifa ya tatu. Na ninamuomba Roho Mtakatifu leo nimalize kwenye kile nilicho Mungu alichoniambia. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Naomba unisomee msomaji wangu mzuri.
Timotheo wa kwanza 3:7 mstari wa 7 mpaka wa 10. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema
tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio wa nje.
tena imefanya nini?
Imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje.
Tenda kazi moja, naomba nihamishe miguu. Maana hapo kuna changamoto.
Nitarudia, neno la Bwana linasema, tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje.
Anasema
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
ndio, ndio,
Mstari wa 8. Hivyo hivyo mashemasi na watu wawe wastahilifu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu.
ndio, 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 ndio,
Mstari wa 9. Wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi.
ndio, ndio,
Mstari wa 10. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia.
ndio, ndio, ndio.
Mstari wa 11.
10.
Mstari wa 10 ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema uadilifu. Uadilifu. Tumetembea nacho kidogo. Hii ni wiki ya ngapi? Ya tatu. Sasa kwenye sifa hii ya tatu, sifa gani huyu mtu anapasa awe nayo? Sifa gani anapasa awe nayo huyu mtu ambaye anaitwa ushers? Ushers ni watu wa namna gani? Labda niulize washirika huko. Hello? Huku msijibu. Huku. Ushers ni mtu wa namna gani? Shemasi ni mtu wa namna gani? Eh? Simuoni pale ushers mlangoni. Nani yuko pale mlangoni? Ni ushers gani yuko pale? Ushers, inabidi ushike kiti chako uweke hapo. Hapo. Kwa nini anakaa pale? Mwanangu, kwa nini anakaa pale? Simama utupe majibu. Kusaidia shughuli za kanisani. Mwingine kwa nini akae pale? Kwa nini akae pale? Nauliza huko. Kwa nini anakaa pale?
Usiniangalie, nimekuuliza swali, simama unijibu. Kwa nini yuko pale? Kwa sababu ya kukaribisha wanaoingia kanisani. Asipowakaribisha